Nafsul mu'mini muallaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min ikishatoka kwenye mwili wake itaning'inizwa pahala maalum, ikiwa ameacha deni duniani mpaka deni lake alipiwe. Yaghfiru Allahu lishahidi kulla dhanbin. Shahidi aliyekufa vitani katika vita vya jihad, tunafahamu ya kuwa Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wala msije mkadhani ya kuwa wale wote waliouawa katika njia ya Allah, waliokufa katika maidanul ma'araka, katika vita vya jihad, msidhani ya kuwa wamekufa duniani. Wamekufa kule kwa Allah wanakula riziki, kule kwa Allah wanaishi maisha mazuri. Pamoja na uzuri wa shahada, pamoja na uzuri wa kufa fi sabilillah, Mtume anasema shahidi anasamehewa madhambi yote. Yaghfiru Allahu lishahidi kulla dhanbin illa ad-dain. Allah humsameh shahidi madhambi yake yote. Kwa nini? Ameitoa nafsi yake, akatoa mali yake kupigana katika njia ya Allah, vita vya jihad. Allah humsameh kila kitu. Mashahidi hata hawakoshwi, mashahidi wanazikwa na nguo zao na madamu yao. Lakini Mtume anasema pamoja na yote hayo, shahidi atakayefariki akaacha madeni ya watu atasamehewa madhambi yote kasoro deni lile. Subhanallah, kama kuna mtu akusamehewa, basi shahidi huyu alikuwa anapaswa kusamehewa kwa sababu ya ukubwa wa vita vya jihad.